Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Friji Bovu, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kaka Friji, uko poa?
Ah, bana mimi niko vizuri ndugu yangu, mambo yanaenda.
Safi, kwema au sio?
Ah, fresh harakati. Leta vitu.
Nimekudaka njiani
Ah, sasa umenivamia. Ah, sipoi.
bana. Sawa, tuanzie hapa. Mimi nahitaji tuzungumze kidogo kwa kwenye hii engo ya dili la Zimbwe Junior na Young Africans. Nimeona Ali Shabani Kamwe amepost na wengi lakini wakizungumza kwamba imesalia tu akitua Tanzania anakwenda kusinya dhidi ya Young Africans. Kuna ukweli wote kwenye hichi kitu?
Ah, ni tetesi ambazo zina asilimia kubwa sana. Unajua tetesi waga zina asilimia 50 kwa 50, kwamba kuna 50 assign alafu kuna 50 abaki au assign sehemu zingine. Lakini yule ni free agent. Ukishakuwa free agent ni maana kwamba wewe asilimia zako na klabu yako ya zamani ni kubwa zaidi kuliko asilimia zako na klabu mpya ambayo unaenda kuchezea. Kwa nini? Kwa sababu klabu ya zamani inakuwa na advantage kwa sababu tayari imeshakuwa na wewe kwa muda mrefu, umeshakuwa mkizungumza mengi na umeshaonyesha interest kubwa uwanjani na umefanya mengi makubwa. Kwa hiyo ni rahisi kuwashawishi pia mabosi kuweza kuongeza mkataba na kukupa labda maslahi makubwa zaidi. Kwa hiyo Simba ndo walikuwa na nafasi kubwa ya kwanza, lakini nategemea sasa mapokeo ya upande wa management ya mchezaji pamoja na mchezaji mwenyewe. Je, wako tayari kwa sasa kucheza ndani ya kikosi cha Simba ama wako tayari kwa ajili ya kuangalia mustakabali na maisha mengine? Kwa hiyo kwa taarifa mimi nilizonazo ni kwamba Simba wao wamedelay pia kufanya naye mazungumzo mpaka msimu umeisha, walikuwa hawajazungumza naye chochote. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto, sababu mchezaji mpaka anamaliza msimu huonyeshi interest yoyote na nini, unampa nafasi ya wewe kuanza kuongea na timu zingine. Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza kwa Simba.
Huu ni muda sahihi kwa Shabalala kuondoka Simba?
Ah, yes, naweza nikasema ni muda sahihi kama angepata ofa ya nje, hata hapa ya ndani. Unajua unavyozungumza mpira wa Bongo umekuwa sana kwa sasa. Zimbwe akicheza Yanga ni kama vile tu amecheza Simba, kwa sababu ni timu ambayo ina progress, ni timu ambayo iko advanced, kwa sababu kama ni michuano ya kimataifa Yanga amefika finali ya Confederation sio muda mrefu, msimu juzi. Simba amefika juzi tena hapa. Kwa utaona na kwenye ligi Yanga ni dominant, amechukua mataji back to back misimu minne, ameshamnyanyasa Simba, na katika kumnyanyasa Simba Zimbwe akiwa ndani, kwa hata yeye yale machungu ya kunyanyaswa na Simba na Yanga anayajua kipindi akiwa Simba Sports. Kwa hiyo Young Africans of course, unapokuwa unafanya vizuri misimu minne mfululizo back to back kwenye domestic league na huku ukifanya vizuri kuchukua hizi domestic trophies, unachukua kama unavyotaka, sijui unachukua ngao, sijui unachukua CRDB, unachukua ligi kuu, unachukua mataji, umeongeza hadi Toyota na Muungano juu, msimu mmoja mataji matano, inawafanya wachezaji wengi wa feel pia hiyo tamaa kwamba okay, nikienda kucheza pale nitapewa pesa ninayoitaka.
Wao wanatamani.
Cha kwanza thamani inapanda, tofauti na Simba. Unajua Simba wamemzoea, unajua Shabalala ni yule yule, kwamba Shabalala tutaongea naye, tutamuongezea milioni 50 kwenye ile, atakubali na nini.
Atakubali.
Lakini kwa ofa Yanga wanaoiweka nimeambiwa kuna almost karibia milioni 300 signing fee.
Milioni 500.
Yes. Huku pia mshahara ukipanda hadi milioni 25 huko. Kwa sababu mtu kama Zimbwe unapopewa mzigo kama huo unauachaje kwa mfano? Alafu kingine pia ukiangalia Yanga currently ndio timu bora kwa sasa. Yanga ndio timu bora kabisa Afrika Mashariki na Kati when it is come kwenye domestic trophies. Kwenye mataji ya ndani Yanga ni timu bora sana. Yanga ni wanatafuta upenyo kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana leo hii wanapambana kuwapata wachezaji wenye quality, wachezaji wenye experience kama kina Zimbwe. Exposure ni kubwa, sio? Lengo ni nini? Kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo Yanga ana asilimia kubwa mpaka sasa. Ana asilimia 80 bro. Ogopa sana kutoka asilimia 50, 60, 70 mpaka 80. Unazungumziwa ndani ya Yanga. Hii it means kwamba Yanga ana nafasi kubwa ya kuwa na Zimbwe. Na taarifa ni kwamba Carlos Mastermind yeye ndo agent wake na ndo anasimamia hasa kwa upande wake. Na alikuwa akijaribu kuchekecha ofa ambazo Zimbwe anazipata za nje, akifanya comparison na ofa ya ndani ya Yanga, ofa ya Yanga ni kubwa. Ya Yanga ni kubwa. Na kwa nini Yanga wanamtaka Zimbwe? Wameona ni mchezaji kipenzi cha wanasimba. Kwanza wanataka kumuumiza Simba, cha kwanza.
Kwamba ni usajili pia wa kukomoa.
Nipige kwanza kwenye utosi, alafu nipige kisu ya shingoni igonge mfupa, alafu niondoke na mchezaji. Yaani lengo ni Simba waendelee kuumia. Lakini mbali ya Simba kuumia, sio wanamchukua mchezaji mbaya, wanamchukua pia mchezaji mzuri.
Competence katika nafasi ya fullback. Fullback ya kushoto leo hii unavyozungumza, Yanga wao Ali Kamwe amesema uwezo ukakompea Zimbwe na mchezaji yoyote
Kwa ubora.
kwa ubora kwenye upande wa wachezaji wazawa. Zimbwe amewabiti wachezaji wengi wa kigeni. Kwa hiyo to me Yanga wanaenda kuvuna mchezaji mkubwa ambaye ana experience, ni captain for so long, lakini pia ana experience, ni mchezaji ambaye ni versatile. Yani he can play like a winger sometime, anapenda kuingia deep, anatoka wide, anaingia deep, yule anafanya overlapping, underlapping, zote zile anazifanya, kwa maana anapenda sana kushambulia alafu anarudi pia. Energetic, lakini spirit yake ya upambanaji uwanjani superb. Kupata wachezaji wa vile ni wachache sana. Imagine msimu alivyotumika ndani ya Simba mfululizo back to back misimu mingi sana, alafu bado anakuwepo kwenye utawala wake, sio kitu kidogo. Kwa hiyo Yanga wamechungulia kwanza kupata mchezaji kama Zimbwe ambaye akiingia pale ndani ya Yanga Afrika, ina maana haendi kuanza kwamba eti aanze kukaa benchi asome mchezo. Zimbwe anaenda anapewa jezi yake, na uzuri tu atapewa jezi yake ile ile. Sasa unaona
Fuji, lakini tuliona Young Africans walimsajili Chama katika msimu uliopita, ukawa watu wakasema huo ni usajili wa hivyo hivyo kukomoana. Lakini kingine nahitaji kufahamu pia kwenye issue ya inapokuja swala la usajili Simba pamoja na Young Africans. Simba sasa hivi mashabiki wake wanakuwa wanapiga kelele nyingi sana kutokana na wao kumkosa Moussa Balla Conte. Kwenye swala la usajili, Young Africans wanawini wapi ambapo Simba wanafeli kwenye tunasema kumpata mchezaji ambaye yuko sokoni na ni mchezaji mzuri kwa wakati huo?
sasa hivi wanachofeli Simba ni ubahili, hela wanayo lakini ubahili. Lakini kingine ni msururu wa watu wanaofanya hizo sajili zenyewe, kwa maana hakuna mtu mmoja ambaye anasimamia eneo la usajili. Mikono imekuwa ni mingi, na siku zote hata nyumbani mtoto akiwa na mikono ya kugusagusa, hata nyumbani mama akikuta pesa imebebwa au kuna kitu kimechukuliwa, atakayetafuta ni yule mwenye mkono. Mbona unisikilize vizuri?
Nakusikiliza.
Yaani yule mwenye mkono ndo atakayeulizwa, hata kama hajachukua yeye, watamshuku yeye.
Hata kama sio yeye.
Kwa Simba wana mikono wengi sana, watu wako pale kwamba kila mtu asali na siagi, asali na siagi ya pesa ya usajili nao pia wanaitaka. Yaani hiyo pesa ya usajili kuna watu wengi wanataka kuilamba. Unaelewa vizuri? Yaani hiyo asali na siagi ya usajili kuna watu wengi nyuma wanataka kuilamba. Sasa sijui unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Yaani watu wanataka waishi kwenye hizo pesa za usajili
Wanataka kuzipunguza na wenyewe wapate chochote.
na wao wapate. Sasa kupunguza wamesema, ila mimi nimesema hiyo asali wao wanataka wailambe, kwamba mimi nataka kwenda kwa Moussa Balla Conte, imetajwa pesa kiasi fulani, mimi nataka kupitia hiyo pesa na mimi pia ni maisha yangu yasogee.
10%.
Ndio wako pale wengi, na hiyo ndo shida, kwa sababu mwisho wa siku simu ni nyingi, atapigiwa mchezaji, bana vipi bana, basi bana, kwa hiyo bei ndio hiyo, haya atarudi baadaye.
Na wastahili. Anakuja mtu mwingine.
Mwingine tena, bana punguza kidogo basi, ili naye pia aishi. Sasa huo utaratibu wa kizamani wa kikoloni kwa Simba ndio unawatesa. Lakini Yanga Afrika, engineer akishaambiwa tu bana kuna mchezaji fulani, kuna Simba wanamtaka, anachakecha mzuri, akiona tu ni mzuri na yule anajua boli, anamfuata CEO Andrew Mtine, bana Mtine, lipua bomu huko, tuma bana huko, ambie bana tunamtaka mchezaji fulani, ulizia ofa yake ni bei gani. Alafu yeye anachokifanya engineer Mtine akishajibiwa tu email kwamba bana ofa yetu ni hii hapa, engineer anapewa taratibu, ana ofa ni hii hapa. Baada ya hapo kinachotokea, engineer anaenda kuchukua kibegi cha pesa kwa GSM, anapeleka mzigo.
Sio kwamba na yeye anatuma barua kwanza.
Yaani engineer yeye ameshaamini kwamba tayari sio amemaliza kazi yake. Yeye anachukua kibegi cha pesa, mzigo unatumwa, mzigo ulitumwa Sfaxien. Hamna mtu wa Yanga aliyosafiri hadi Tunisia. Mzigo umetumwa juu kwa mzigo umetumwa, mchezaji akatumiwa tiketi akapanda ndege.
Umetumwa mchezaji naye akaletwa.
Hamna story. No more talk, money talks louder bro. No more talk. Kwenye issue za usajili Yanga now, no more talk. Hawaongei sana. Nishaanza kuongea vitu vizungu vya kizungu. Yaani hapa Yanga Afrika.
Wanaita vibunda.
Yanga, no more talk. Money talks louder.
Lakini kwenye hili pia nilisikia kuna wengine wakisema kwamba Simba walimkosa mchezaji kwa sababu ya kale ka ugomvi ambao alikapataga na Sfaxien pale dimba la Benjamin Mkapa, wakisema ule mzozo pengine pia umechangia Sfaxien kutokukubali kunegotiate na Simba Sports.
No. Big no, big no, big no. Kwa biashara yote ya mpira, hivyo vitu havihusiani. Vitu vya nje ya uwanja huwa havihusiani. Yale ni mambo ambayo huwa yanatokea popote. Hata wao wenyewe wanajua kwamba yanaweza akatokea kutokea, lakini issue tu inakuja kwamba namna ambavyo Simba ameapproach deal la Balla Conte.
Namna ambavyo Simba ameapproach deal la Balla Conte.
Dila Baraka.
Simba walianza mazungumzo na wakala na mchezaji, wakakubaliana kila kitu, lakini walikuwa bado hawajaenda kwa upande wa timu. Kwa hiyo wanaenda kwa upande wa timu, wanakuta Yanga tayari wameshafika kwa upande wa timu. Yaani Yanga amefika kwenye timu moja kwa moja, hajaenda kwa mchezaji. Yanga hajaenda kwa wakala wala kwa mchezaji. Yanga ameenda kwa timu.
Wenye mmiliki wanaomiliki mchezaji.
Na ndio timu, na kama timu ina Simba walifanya madharau, na ndio pengine ndio kitu kimewakosti pia. Dharau ni pale ambapo unaenda kwenye timu, no, unaenda kuongea na mchezaji na wakala, hujaja kwangu. Sababu timu inamiliki yule mchezaji ana mkataba bado, na sio chini ya miezi 6 unaruhusiwa kufanya mazungumzo na mchezaji akiwa chini ya miezi 6 pale tayari anaruhusiwa. Lakini mchezaji akiwa na mwaka au miaka miwili haupaswi kuzungumza, unapaswa kuzungumza na nani? Na timu. Kama utazungumza na wakala it's well and good. Ukizungumza na mchezaji umefanya makosa. Sasa wale Sfaxien inawezekana wamechukua pia hasira kwamba waye waturuke sisi wafanye negotiation na wakala na mchezaji. Kwa Yanga walichokifanya wakaona sasa hawa akili naona sasa wanaanza kufeli maisha. Sisi tunachokifanya waka tuma mzigo email moja kwa moja kwenye timu. Bana, tunamuulizia, tunaulizia huduma ya Musa Balla Conte. Tunampataje? Anajibiwa very immediately, bana, huyu tunamwachia kwa pesa hii, buyout clause yake ni hii. Kifungu kinataka hiki na hiki, kinataka mzigo. Na wale jamaa wana shida kiuchumi, wako very tortured, wana hali mbaya sana, wametikisika.
Wao wanatafuta vibunda sasa.
Kwa hiyo walivyoona Yanga wame offer hiyo pesa ya usajili, wakasema ongezeni. Yanga wakaongeza, jamaa akapokea mzigo, hawajachelewa. Shirikisho la soka Tunisia likawatumia shirikisho la mpira Tanzania TFF ITC ya mchezaji Musa Balla Conte. Sasa hadi shirikisho linatuma ITC, it means kwamba mchezaji yuko transferred, ameshakubaliwa kwamba yeye tayari ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kilichotokea sasa ilikuwa ni mkakasi kati ya Yanga na Musa. Yanga sasa ndo kumfikia Musa waanze kukubaliana. Sasa Musa mwenyewe anashangaa imekuwaje, biashara imefanyika mimi sijui chochote. Anaitwa na klabu yake, njoo tuzungumze biashara ya Yanga. Anasema mimi niko Simba, Simba tayari shaongea naye. Wao wanasema Simba si hatuwajui, mbona wajaja kwetu? Simba wamedelay, wameenda bara baada ya Yanga kutuma, na ndo wakatuma ofa. Wakati Yanga washatuma. Wakiangalia mzigo wa Yanga na Simba utofautiani. Sasa why tumsikilize Simba wakati ofa ndio ile ile? Wakakubali pale ya Yanga, wakakubali ya Yanga, wakapiga story. Sasa issue ya Simba ndio ikawa shida. Sababu tayari na ITC ishatumwa, tunazungumza nini tena? Wako out of time. Wako out of time, wameshachelewa. Sasa Yanga washamaliza mchezo, imebaki mchezaji na wakala. Sasa mbele ya pesa brother, money talks. Yaani mchezaji anaambiwa na Sfaxien tayari shamalizana na Yanga. Hela yao tumeshachukua, tunasort mambo yetu. Sasa ni wewe kunegotiate maslahi yako binafsi na klabu ya Yanga.
Unataka ulipo nini?
Eti oh, watu wakaanza kulisha matango pori mjini, oh, hataki kuongea kwa mara ya mwanzo mwanzo pale kama alikuwa anaweka kigingi ya Balla Conte, lakini baadaye akalegea faster tu, amepewa project ya Yanga, Aucho anaondoka, unapata nafasi ya kudumu, why not?
Lakini kwenye hili mbona inasemekana pia kama Fadlu Davids alianza kuzungumza na huyu mchezaji tangu muda mrefu. Inapotokea ameenda upande wa pili, sio kwamba Simba Sports ina tunasema kama inamkata hivi kwa upande wa kocha mkuu ambaye kuna mchezaji alimuona na anashangaa ameenda upande wa pili na yeye alikuwa anamhitaji kwenye project zake.
Fadlu linamkata sana kwa sababu yeye ni mmoja wa watu waliomsuggest. Yeye ndo aliyomtaka Musa Balla Conte, lakini viongozi wameshindwa kumpa kile ambacho alikuwa anakitaka. So that's mistake, na hii ni mbaya sana kwa sababu mwisho wa siku kocha amepewa rungu msimu huu kwamba bwana yeye anakuwa kama manager, yeye ndo atakuwa ana suggest wachezaji na nini, alafu Simba anatoa pesa. So what if kama mchezaji mmoja ameshamtaka amemkosa, ina maana inampunguzia ile credibility kwamba okay, ule uaminifu unakosekana between yeye na wanaotoa pesa. Sababu itamkata, kwa sababu itatokea na wanamtaka tena mchezaji mwingine mkali tu mzuri akamkosa, kama Faisal anamtaka anamkosa, sababu tu ya uzembe wa watu wachache. So Fadlu pia inaweza ikamshangaza kwa sababu Fadlu sasa hivi amepewa rungu, asilimia kubwa ameambiwa bwana wewe angalia jicho lako la kwambia nini, sisi tunamaliza. Ya kwanza wamedunda, waliodunda ni wao, sio Fadlu. Kwa hapo ikitokea kwenye timu ikifeli, hapo Fadlu utamdai nini? Tumemkosa Balla Conte, hatuna kiungo kama Balla Conte. Mimi nafanyaje? Niliwaambia namtaka Balla Conte, mmechelewa, tumemkosa. Maana wanamzungumzia Badamasi Hussein yule kutokea TP Mazembe. Sasa yule kweli ni mzuri, lakini je, anafikia uwezo wa Balla Conte? Balla Conte mimi nimemtazama, one of the best typical number 6 kwa maana defensive midfielder ambaye yeye ana uwezo wa kuhakikisha analinda eneo lake la ulinzi alifikiwi, lakini pasi zake, passing ability, anapiga pasi za mbali. Kingine alichonacho ni ile passing accuracy, pasi zake anapiga kwa usahihi.
Lakini kingine ni yule mbweha uwanjani, anatembea uwanja mzima.
Muda wote anazunguka.
Yuko cover distance kubwa, work rate yake ni mkubwa sana uwanjani na achoki, afu ni kijana umri wa miaka 21. Inampa Yanga wigo mkubwa, miaka mitatu leo sio mchezo. Kwa hiyo Fadlu lazima aumie. Kwanza najua lazima ameumia kwenye hilo, lakini mwisho wa siku Simba wasipobadilika kuchukua ubingwa mbele ya Yanga hapa nyumbani, ile misimu 10 mfululizo ya Yanga mimi naiona,
Ambayo walizungumza wenyewe.
ambayo Manara alizungumza, mimi naiona. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga wanaonekana wako much serious na ili Yanga afeli ni engineer aondoke.
Akiondoka tu Yanga
Engineer na GSM akiondoka, unajua GSM haongei kama mimi ninavyoongea. Eti tunamhoji GSM, anakuambia Yanga bingwa.
kamaliza.
Yanga bingwa kwa nini? Kwa sababu anajua akiletewa list ya wachezaji anatoa pesa. Amesha onja ladha ya timu ikiwa inafanya vizuri, biashara zangu zinaenda, mimi naenda viral, kila product nikizindua inaondoka.
Yes.
Jana Balakonte anakunywa nini pale?
Kola nini ile GSM Cola
Ilikuwepo. Imezinduliwa na Balakonte ile. That's how matajiri wengi wanafanikiwa kiuchumi, kwamba mimi najua nikimleta mchezaji fulani mkubwa nitapata 1 2 3 kwa ajili ya kuzalisha bidhaa zangu zitaenda mbali. And that's why Balakonte kazindua bidhaa mpya jana. Na wewe angalia hapo nyuma, GSM alikuwa hana maji, GSM alikuwa hana energy, GSM alikuwa hana hiyo kola unayosema.
zote kazileta ya Yanga.
Baada tu kuingia Yanga akaanza kumbeat Mo vitu vyote ambavyo anavifanya GSM ndo anafanya sasa. Kwa nini Yanga anafanya vizuri nyumbani? Wewe si ulikataa nikudhamini? Basi mimi Yanga anafanya vizuri. Tushindane sasa. Tushindane uwanjani. Umwezi. Kwa hapa kwenye ligi ya nyumbani GSM atamvuruga Mo kibiashara, naye anaanza ku take over.
Watoboe.
Sababu unapokuwa una dominate ligi ya nyumbani mara kwa mara, watu wengi wanatumia bidhaa zako. Ukafanikiwa, ukapave, ukafungua milango, ukaenda tena huko kimataifa ukafanya vizuri. Ndio faida nyingine tena ambayo anaweza kuipata. Wewe unafikiri GSM atatoka pale? Na faida alionayo sio baili. Umewahi kusikia GSM amesema mpata hasara ndani ya Yanga? Na kuuliza kama hiki mdomoni.
Hajawahi kusema.
Umewahi kusikia GSM amesema ametoa bilioni 87 yeye amepata hasara?
Hajawahi kusema.
Amewahi kusemaje? Yanga?
Bingwa.
Hiyo ndo tofauti ya matajiri. Tajiri haongei, money talks, yani pesa ndio inaongea.
Bana mchezaji huyu anahitajika milioni 100.
Balakonte anahitajika, GSM anakuambia Yanga bingwa. Balakonte anaingia. Faisal anahitajika, GSM anakuambia Yanga bingwa. Faisal anaingia. Shabalala anahitajika, GSM anakuambia Yanga bingwa. Anda anabeba. Wakati wewe unalalamika, oh, shabaha yangu ni kufika fainali. Shabaha yangu ni kubeba ubingwa. Nimetoa bilioni 20, nikaja nikatoa bilioni 22, ikawa bilioni 45. Nikaja nikatoa bilioni ngapi? Ikawa bilioni 67. Sasa hivi nimeshatoa bilioni 87. Wale wanaosema mimi sitoi hela, waambie waache uongo. Sasa wewe umetoa bilioni 87. Azizi huna Azizi, alikuwa unamtaka hujampata. Adebayo ulikuwa unamtaka huna.
Manzoki umemkosa.
Manzoki ulikuwa unamtaka huna. Aucho ulikuwa unamtaka huna.
Hauna.
Max ulikuwa unamtaka huna. Unanisikia vizuri? Leo hii Balakonte ulikuwa unamtaka huna. Achana Balakonte, walikuwa wanamtaka Atabada, hawana.
Yes,
Walikuwa wanamtaka Sijipoku, hawana. Walikuwa wanamtaka Andy Kofi Cyril, hawana. Walikuwa wanamtaka nani? Anton Trabi, hana. Sasa utaona wachezaji wote wazuri hao unawataja ni regular starters wa hizo timu. Au huyo Atabada aliokuwa anamtaka ameenda zake JS Kabylie. Algeria sasa hizi. Huyo kina maarufu wako pale, angalia wachezaji walioko Singida, angalia na walioko Simba. Wa Singida wako superb. Unaelewa? Kwa wamekuja kuzidiwa hadi na Singida. Kwa ujue sio tu Mangungu ana shida. Mo pia ni changamoto. Yaani pale Simba Mo ni mtiti. Anatoa hela kwa kuvizia vizia. Usituambie wewe, usituambie wewe, acha sisi tuangalie timu yako imesajili na competitors.
Nataka zile zikae.
Ina wachezaji zaidi ya wawili kwenye quality inayofanana. Leo hii wachezaji unaondoa ondoa tu, thank you, thank you, thank you. Hasara kwa club, lakini mwisho wa siku angalia Yanga tangu ameingia kina GSM. Atafeli mchezaji mmoja au wawili alafu timu haitetereki. Simba amefeli Chama na Miquissone, mafi shughuli. Saba, wachezaji hadi saba wanasajili Daken Nyoni, sijui Peter Mdua, sijui Junior Lokosa. Wenzako Yanga Afrika anatoka Maele, they don't care. Anaondoka
Bangala kwenye ubora kipindi kile.
yani Bangala wenye ubora they don't care. Kina Juma Shabani, sijui kina Moloko anakuja kuondoka Faisali, they don't care. Anaondoka Yannick Bangala, nani huyu kocha Nabi na jopo lake. Kina Cedric Kaze, kina Manuele yule kocha wa viungo, video analyst, they don't care. Anamleta Gamondi, anaanza kuleta watu. Kina Joseph Gede wamepita pale. Kafeli Gede watu hawaongei kwa nini? Yanga inafunga.
No Gede, no problem. Wakapelekwa kwa Singida huko. Lakini mwisho wa siku angalia Simba alivyo struggle hadi leo tangu ameondoka hawa Miquissone na Chama hajawahi ku stable.
Hawajawahi kutulia.
Ni watu tu wanatafuta hela wale. Watu wanatafuta na mimi kwenye hiyo sajili nataka ni walau ni lambe lambe na mimi kidogo. Oe, Yanga shavuka, hawana watu wenye njaa. Excom ya Yanga, Excom ya Yanga yote haina njaa. Excom ya Yanga hawasubiriwa vize vize na wao bonus za wachezaji. Eti posho za wachezaji na wao wale. Hamna. Nenda Simba sasa. Posho na wao wanataka. Yaani wachezaji wapewe posho, mimi nisipewe. We!
Na mimi nataka. Bwana Friji, mimi naomba tuishie hapa.
Asante.